That. Now, hundreds of Bungoma County residents gathered at the Bukusu Cultural Center in Kamukuywa Village, Kimilili constituency, to mark Bukusu Cultural Day. Now, during the event, Bukusu elders expressed concern over what they termed as growing disunity within the wider Mulembe community. Now, blaming political leaders for failing to promote unity and cultural cohesion. The elders noted that, unlike other communities whose cultural events have received national attention, Bukusu cultural activities have not enjoyed similar high-level engagement, a situation they say has contributed to feelings of marginalization.
We have different clans katika nyumba moja. Kwa mfano mimi natoka kwa nyumba ya Neala, hiyo ndio iko na clans wachache, hatupiti 10, lakini kuna ingine hapa Kikai iko na clans 50 na kitu, wengine 30, wengine 20 something. Ni clusters tu kama nyumba zao, na hizo nyumba zote hao watu wako na mila tofauti mbalimbali, wanapenda kufanya vitu fulani. Kuna watu wengine wanapenda wanafua chuma tangu zamani, tunawaita watu velirumbi. Kuna wengine ambao hata hupitisha mvua, wanafanya miujiza vitu fulani. Kila nyumba inajulikana. Kama yangu ya Neala, Vewa Mango, hao ndio walileta, walianzisha kutairisha watoto. Kweli president amekuwa anaenda wakati wa Masai wanatoa watoto chondoni, ama msituni wapi. Ameenda kwa watu ambao wana mila zao mbalimbali wanasherehekea kwa sababu wako kitu kimoja na huwa ina sherehe kubwa. Sisi hapa katika Bungoma na Trans Nzoia ambao Wabukusu ni wengi, hatujawahi kuja pamoja na kufanya session kama vile tunafanya hapa leo. Ndio kwa maana mimi nikafikiria lazima tuwe na sherehe ya kujivunia mila yetu.
Mswahili husema muacha mila ni mtumwa. Kila mtu ajue alikotoka na anaenda mbele, anaenda wapi. Mama ni mama, kimila yako. Hata uwe umesoma, uwe umefanya nini, umepata diploma, degree, hauwezi sahau kimila yako ili ufuate ya mwingine na uendelee kuharibika